Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Maashara almuslimin, ndugu wasikilizaji kwa ujumla, karibuni tena katika darasa letu hili ambalo tunaendelea nalo katika darasa la kuzungumzia mambo ya itikadi, moja katika mambo kuzungumzia misingi ya dini. Na katika misingi ya dini, jambo la kwanza ni taarifa ya imani. Hakika mtungaji muallif wa kitabu ameanza kitabu ash-Sharia, kaweka mlango babul qawli bi anna al-imana tasdiqu bil qalbi wa iqraru bil lisan wa amalu bil jawarih la yakunu mu'minan illa an tajtami'a fihi hadhihi al-khisal thalatha. Mlango kauli hakika iman ni kusadikisha kwa moyo na kukiri kwa ulimi na matendo kwa ujumla. Na mtu hawezi kuwa muumini isipokuwa paka ajikusanye mambo haya matatu. Qala Muhammad ibn al-Hussein, ilamu rahimana Allah wa iyyakum, jueni Allah turehemu sisi na nyinyi pia. Anna alladhi alayhi ulamau almuslimin, aka jambo ambalo wanalo wanachuoni wa Kiislamu, hakika katika taarifa ya imani na anavyojua mtu hiyo au mu'min, anna al-imana wajibun ala jami'i al-khalqi, haka imani ni wajib juu ya viumbe wote. Imani sahihi, taarifa imani ya ahli sunna sahihi ni wajibu kwa viumbe wote. Na imani yenyewe wa huwa tasdiqu bilqalbi, ni kusadikisha kwa moyo, wa iqraru billisan, na kukiri kwa ulimi, wa amalu biljawari, na kufanyia kazi na matendo pia ni katika imani. Thumma ilamu, kisha jueni, annahu la tujzi'u ma'rifatu bilqalbi watasdiqu, haitoshelezi hakika kujua tu moyo kumjua Allah yupo na kusadikisha katika ulimi, katika moyo pia kusadikisha Allah yupo, illa an yakuna ma'ahu al-imanu bil-lisani nutqan, lazima kupatikane pia kuamini kwa ulimi, manake imani kwa ulimi, manake kutamka, lazima uweze kutamka kwa ulimi la ilaha illa Allah. Wala tujzi'u ma'rifatu bilqalb, wala haitoshelezi kujua moyo tu kumfahamu Allah yupo, kisha wanutqu billisan, na kutamka kwa ulimi, hatta yakuna amalu biljawari, lazima pia matendo yapatikane. Manake haitoshelezi mtu tu akatamka la ilaha illallah au akaitakidi kwa moyo na kumfahamu Allah yupo kwa moyo kisha akatamka la ilaha illallah, haitoshelezi mpaka pia kuweze matendo pia waanze kufanyia kazi matendo. Kama ni swali ukawa una swali, kama ni funga ufunge, matendo kwa ujumla kama tulivyotoa katika darasa za nyuma. Fa idha kamulat fihi hadhihi thalathu alkhisal, mambo haya matatu yakikamilika, kana mu'minan dalla ala dhalika alquran wa sunna. Ikikamilika haya mambo matatu, mtu ndo atakuwa muumini, na hayo kitabu na sunna kinajulisha hivyo. Wa qawlu ulama almuslimin, pia na kauli ya wanachuoni wa Kiislamu pia wanafahamisha hivyo. Fa amma ma lazima alqalba min fardh alimani fa qawlu Allah ta'ala, ima kinacholazimu katika moyo kufaradhishwa imani vile vile ya moyo ni kauli ya Allah aliposema ya ayuha rasul, katika surati Maida aya 41, ya ayuha rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Hapa manake huzuni ni katika mambo ya moyo. Lakini pia katika aya nyingine katika surati Nahl aya 109, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa'alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Allah asema wa man kafara billah, atakayemkufuru Allah atakuwa tayari kufuru hiyo, manake ukafiri hapo umegawanyika sasa.
Kwa hiyo kuna ukafiri wa kutamka kama ilivyokuwa katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, iman al-iman huwa al-qawl wal amal, manake ndani ya qaul manake itikadi bil qalb kuna ukafiri wa kuitakidi, lakini kuna ukafiri wa kutamka na kuna ukafiri wa maneno. Manake ndani ya vitu hivi vitatu kufuru zinapita, kama ilivyokuwa katika mambo haya matatu, imani inapita pia. Inapita imani katika itikadi ya moyo, imani ni katika pia kutamka kwa ulimi, na imani vile vile matendo pia. Kwa hiyo kana kwamba tunasema katika kuwa mtu kuwa muumini kuna imani ya itikadi. Ndani ya itikadi kuna kufuru ya itikadi pia, kama ilivyokuwa kwenye imani ya itikadi, kuitakidi kwa moyo, kuna mambo ya itikadi ya kufuru na kuna mambo ya itikadi ambayo tayari mtu anakuwa mu'min, na haya yanaingia katika usulu din, katika misingi ya dini. Lakini pia kuna maneno ya kufuru vile vile, kama ilivyokuwa kuna maneno pia mtu hawezi kuwa muumini. Kuna imani ya kutamka na kuna kufuru pia ya kutamka, na hayo yanaingia katika usulu din, sio katika kabairi dhunub. Lakini pia kuna matendo ya kufuru kama ilivyokuwa katika matendo ya imani pia. Kwa katika haya mambo matatu ndio Sheikh anasema fa idha kamulat fihi hadhihi thalath khisal, ikamilika haya mambo matatu, kana mu'minan, dalla ala dhalika alqur'ani wa sunna wa qawlu ulama almuslimin. Na akastadili na aya hii na aya nyingine, wa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Lakini pia akaya katika surati Hujurat aya 14, Allah anasema qalat al-a'rabu amanna, Waarabu walisema amanna. Maana hapo kutamka, maana imani ya maneno, maana maneno pia ni katika imani. Kutamka pia la ilaha illallah ni katika imani. Qul, waambia lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Kwa hiyo bado unaona pia haya yote yanaingia katika imani ya maneno ya matendo. Fahadha mimma yadullu ala anna ala alqalbi aliman. Hii yote inafahamisha moyo, kuna imani ya moyo na ni tasdiq na maarifa, kusadikisha Allah yupo na kumjua Allah yupo kwa moyo maanake, na matendo ya moyo ambayo yapo tutaendelea kuyataja. Watasdiq wal maarifa, wala yanfa'u alqawlu, haiwezi kunufaisha kauli ya kutamka, idha lam yakun alqalbu musaddiqan, muda kuwa moyo haujasadikisha bima yantiku bihi lisan, kwa kile ambacho ulimi umetamka. Mal amal, pia pamoja na matendo, kutamka peke yake hakusaidii, pamoja na matendo. Fa'lamu, jueni dhalik, jueni hilo. Wa amma fardhu al-imani bil-lisan, imekufaradhishwa kwamba imani lazima kutamka la ilaha illa Allah baada ya moyo kumjua Allah. Faqauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah katika surati al-Baqara aya ya 136, Allah aliposema qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Katika aya hii qulu amanna billah, manake hapa imani ya kutamka sasa. Kwa hiyo moja katika taarifa ya imani kama tulivyosema, inaingia katika itikadi ya moyo na inaingia kutamka kwa ulimi la ilaha illa Allah. Ndio Allah asema qulu amanna billahi. Maanake aya hiyo wanachuoni wanastadili ni moja katika aya zinazozungumzia katika kadhiyatu imani ahli sunna wal jamaa, al-iman qawlu wa amal. Ndani yake kuna mambo ya imani ambayo yanatokana kutokana na matamshi na vile vile matendo vile vile. Kwa hiyo hapa utaona nguzo za imani na taarifa ya imani ya ahli sunna wal jamaa wakati wakijenga hayo na kile jambo ili likae mahala pake. Kwa hali hiyo, kwa hiyo bado katika kadhia ya imani mtu aifahamu vizuri al-iman amalu wa qawlu wa niyya, fa huwa itikadu bil jinan wa iqraru bil lisan wa amalu bil jawarih.
Wa i'tiqadu bil jinan au alqalb qawluhu wa amaluhu. Kwa hiyo moyo pia una maneno. Fa qawlu alqalb huwa ma'rifatuhu, kauli ya moyo maarifatuhu au amaluhu au tasdiquhu, yote ni katika amalu. Katika matendo pia ya moyo kuna aridha, kuridhia, kuna ataslim, kujisalimisha kwa Allah, kuna almahabba katika matendo ya moyo, kuna kupenda, kuna alinqiyad, kuna kufuata. Haya ni katika matendo ya moyo. Lakini pia falqaul, kwa hiyo moyo una maneno, maneno yake na ulimi pia, walisani vile vile. Na yote haya ni moja katika taarifa ya imani kama ambavyo tutaona katika taarifa ya imani ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kwa hiyo wakastadili wanaochuoni katika hali hiyo. Na hapa pia katika hadithi ambazo wamestadili nazo na katika baadhi ya aya, mfano katika aya katika surati Ali Imran aya 84 Allah anasema qul amanna billah wama unzila alaina wama unzila ala Ibrahim. Bado hii aya pia ni iman ya kutamka, kama alivyokuwa tumetoka darasa za nyuma kwamba moja katika mambo ya taarifa ya imani ilikuwa mwanzo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anataka watu tu kwamba waseme la ilaha illallah, hali ya kuwa wana yaqini na hilo, basi mtu alikuwa muumini kabla ya mambo mengine hayafaradhishwa. Kisha katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim, Mtume alayhi salatu wasalam amesema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa kupigana na watu mpaka waseme, maana kutamka sasa la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, mpaka mwisho wa hadithi. Fahadha al-iman bil-lisan, hii ni imani ya ulimi. Nutqan, lazima utamke. Baada ya itikadi ya moyo utamke kwa ulimi. Kisha faradha wajiban, hii ni fardhu ya wajib. Wa ama al-imanu bima furidha ala al-jawari, ime kuamini kile ambacho kimefaradhishwa katika viungo, katika matendo. Sasa tasdika bima amana bihi alqalb, ili pia matendo yako utakayofanya ndio yatasadikisha kile ambacho moyo umeamini katika moyo wako, na pia matendo yako ndio yatasadikisha ma nataka bihi lisan, kile ulichotamka katika ulimi la ilaha illa Allah. Wa qaulullahi azza wa jal, ni kauli ya Allah aliposema katika surati al-Hajj aya ya 77, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu al-khaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, irka'u, rukuu hapa ni katika matendo, wasjudu, sijida ni katika matendo, swala maana yake hiyo zote ni katika ibada hizo. Waabudu rabbakum waf'alu alkhaira, fanyeni mambo yote ya khairi, matendo haya, la'allakum tuflihun. Manake hakuna imani ya kuitakidi peke yake na kutamka la ilaha illallah peke yake pasina matendo, na haya tutaona katika aya ambazo tutaendelea nazo. Kisha Shekhe akaendelea na Qur'ani pia imekuja pia katika sura al-Baqara, mfano aya ya 43, Allah anasema katika Qur'ani zimekuja aya nyingi, mfano fi ghairi mawdhi min al-Qur'an, aya kama za aina hizi zimekuja sehemu nyingi katika Qur'an, na mfano wake katika Sunna. Allah amefaradhisha furdha siyam ala jamii badan, saumu imefaradhishwa juu ya mwili mzima, maana yake unaonja saumu mara kiwi, mara njaa, mara nini. Na pia imefaradhishwa vile vile jihad bilbadan, vile vile imefaradhishwa hivyo, na vile vile bijamil jawari, na katika viungo kwa ujumla. Fal amalu rahimakumullah biljawari, matendo ala awarehemu, matendo pia biljawari, viungo. Tasdiqu anil imani bilqalb, ikusadikisha kile ambacho kimeaminiwa na moyo, walisan, pia matendo yanasadikisha kile ambacho kimetamkwa na ulimi. Faman lam yusaddiqu al-imana biamalihi wa bijawarihi, yule ambaye hatasadikisha kile ambacho kimesadikisha kimeaminiwa na ulimi na pia na kutamka, na hakuna matendo anayofanya kwake, akaishia tu kwamba imani yeye ni Muislamu, amezaliwa kuwa ni Muislamu, kutamka tu shahada an la ilaha illa Allah, huyo bado imani hajakuwa muumini. Mithlu tahara, wewe baada ya kuamini lazima utaona unajitoharisha. Tahara ya aina nne, tahara ziko aina nne. As-sala, unaonekana unaswali.
Vitendo hivyo, wazaka, unaonekana unatoa zaka kama unamiliki kiwango cha kutoa zaka, wasiyam, unaonekana unafunga, walhajj, unaonekana unahiji, waljihadi fi sabilillah, waashbahu, na jihadi fi sabilillah, na waashbahu lihadhihi, na yanayofanana na haya. Waradhiya min nafsihi bilmaarifa, kama mtu atakuwa ameridhia katika nafsi yake kwamba eti moyo wake tu unamjua Allah yupo, walqaul, akaridhia nafsi yake kwamba katamka la ilaha illa Allah, lam yakun mu'minan. Sheikh anasema huyu hajakuwa muumini, walam yanfauhu almaarifatu walqaul, wala haitamsaidia yeye kule kujua Allah yupo na kutamka la ilaha illa Allah. Wakana tarkuhu lilamal takdhiban minhu lilimani, wakana tarkuhu lilamal takdhiban minhu liimani, na itakuwa kule kuacha kutenda matendo, haswali, hafungi na mambo mengine katika matendo aliyoambiwa ayatende, akiacha, hii ni takdhiba, inakadhibisha kile alichokiamini katika moyo wake. Wakana alamalu bima dhakarnahu tasdiqan minhu liimani, na vile vile kutenda kile ambacho tumekitaja hapo nyuma ndio kunasadikisha kile ambacho moyo unaamini. Wabillahi tawfik. Kisha anasema mwisho, wabillahi tawfik. Na hapa Mtume alayhi salatu wasalam pia akastadili na aya katika surati An-Nahl aya 44, Allah alivyosema litubayyana linnasi baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim waqad qala Allah ta'ala linabiyyi sallallahu alayhi wasallam, ala amesema kumwambia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kazi ya sunna Muhammad imekuja litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sunna za Mtume alayhi salatu wasalam na hadithi za Mtume zikuja kuwabainishia watu Qur'ani inasemaje ili waifanyie kazi Qur'ani. Faqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatihi shara'i al-iman, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake sheria za iman, annaha ala hadha nati, juu ya sifa hii, fi ahadithi kathira, katika hadithi nyingi. Kisha wakad qala Allah fi kitabi, na pia Allah amesema katika kitabu chake, wabayana fi ghairi mawdhi, na Allah amebainisha pia katika sehemu nyingi isiyokuwa sehemu hii, anna al-imana la yakunu illa bi'amal, imani haiwezi kuwa isipokuwa kwa matendo. Wabayanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khilafa ma qalat al-murji'atu, na pia Mtume amebainisha tofauti na wanavyosema murji'a, alladhi laiba bihim shaytan, murji'a ambayo shaytani amewachezea. Qala Allah ta'ala, Allah akasema katika surati al-Baqara, katika aya ya surati al-Baqara aya 177, Allah anasemaje? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء إلى قوله المتقون. Kwa hii aya bado inaendelea katika mambo ya imani, lazima kupatikana matendo, na ndio pia wanaochuoni na hadithi nyingi na riwaya nyingi zimekuja kuhusu taarifu hii kwamba walikuwa ukiulizwa, mfano aliulizwa Abu Dharr, saala Abu Dharr Nabii sallam, Abu Dharr alimuuliza Mtume anil iman, imani, Mtume akamsomea aya hii. Na kisha vile vile katika baadhi ya wanachuoni wengi walikuwa wakiuliza vile vile imani, je, ni kutamka tu au hapana? Wakawa wanasomewa aya hii. Qala Muhammad ibn al-Husayn anasema, ilamu rahimana Allah iyyakum ya ahla al-Qur'an, jueni Allah aturehemu sisi na nyinyi enye watu wa Qur'an, wa ya ahla al-ilmi, na enye watu wa elimu, wa ya ahla sunan wal athar, enye watu wenye kufuata suna za Mtume alayhi salatu wasallam na athari za Mtume, enye watu wa ya mashara man faqahahumullahu ta'ala fi din, na enye wala ambao Allah amewapa ufahamu katika dini, biilmi alhalali wal haram, kujua elimu, kujua halali na haram. Annakum idha tadabbartum alqur'ana, nyinyi mtakapoizingatia Qur'ani kama amarakumullahu ta'ala, kama Allah alivyoamrisha, Alimtum anna Allah ta'ala aujaba ala almu'minina baada imanihim bihi wa birasulihi al'amala, hakika itakuwa tayari mshajua hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu ya waumini baada ya kumwamini kwa Allah imani ya kuitakidi Allah yupo, na pia imani pia ya moyoni kuitakidi Mtume alayhi salatu wasalam ameletwa, na baada ya kutamka la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ala amewajibisha al-amala, lazima matendo uonekane unaanza kutenda yale ulioamrishwa unayafanya na uliokatazwa unayaacha. Wa annahu ta'ala lam yuthni ala almu'minin biannahu qad radiya anhum, ala hajawasifu waumini kwamba ameuridhia, wa annahum qad radhu anhu, na wamemridhia Allah, wa athabahum ala dhalika dukhula ila aljanna wan najata minan nar, na Allah tayari atakawa tayari ameshawalipa juu ya hilo, ima kuingia peponi na kuepukana na moto, illa al-imana, isipokuwa lazima imani kwanza. Imani katika kama taarifa hii, al-iman huwa al-qawl wal-amal wal-amal as-salih, kuamini kwamba Allah yupo kwa imani ukaitakidi na ukatamka kwa ulimi, lazima kupatikana al-amalu salih. Wa qarana ma al-iman al-amal salih, Allah amekutanisha pamoja na kuamini kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuna amala salih, matendo mema. Lam yudkhiluhum aljannata bil imani wahdahu, Allah hata waingiza watu peponi eti kwa imani, kuamini Allah peke yake, kwa itakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi la ilaha illa peke yake, hata dhamma ilayhi al-amala salih, mpaka tayari yajikusanye juu yako matendo mema, alladhi kad wafaqahum lahu fasara almu'min la yatimu li ahadin hatta yakuna musaddiqan biqalbihi. Na hapa sasa ikawa haitimii, alladhi ikawa sasa haiwezi kutimia kwa wale ambao Allah amewafikisha. Fasara al-imanu, itakuwa sasa imani hapa la yatimu li ahadin, haiwezi kutimia kwa yoyote, hata yakuna musaddiqan biqalbi, paka iwe anasadikisha, ni mwenye kusadikisha kwa moyo wake, natikan bilisani, ni mwenye kutamka kwa ulimi wake, amilan bijawarihi, ni mwenye kufanyia kazi matendo. La yakhfa ala man tadabbara alqur'ana, bila shaka haya yote naeleza haiwezi, sio mambo iliyojificha kwa yoyote atakayezingatia Qur'an. Watasafahahu, na akaifungua Qur'ani vizuri, akifungua wajadahu kama dhakartu, atakuta kama nilivyotaja. Shasema waalamu rahimana Allahu ta'ala wa iyyakum anni qad tasaffahtu alqur'ana, jueni ala warehemu nyinyi na sisi, haka mimi nimeiweza kuifungua Qur'ani makaratasi kadha wa kadha, fawajadtu fihi ma dhakartuhu, nikakuta yale niliyotaja ndani ya Qur'ani, fi 56 mawdhi'an min kitabillah azza wa jalla. Nimekuta katika Qur'ani kwamba imani ya kutamka kuitakidi peke yake la ilaha illa Allah, alafu na kutamka kwa ulimi na pasina matendo haimsaidii mtu. Lakini nimekuta imani kuitakidi kwa ulimi, baada ya kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi na matendo kwa Qur'ani, nimekuta zaidi ya aya 56 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anna Allah tabaraka wa ta'ala lam yudkhil almu'minina aljannata bil imani wahdahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi hajawaingiza waumini peponi na hawezi kuwaingiza waumini peponi peke yake kwa kuimani tu kule kuitakidi Allah yupo na kutamka kwa ulimi peke yake, akaishia hapo, huwe huwezi kupata pepo. Bal adkhalahumul jannata birahmatihi iyahum, bali Allah amewaingiza peponi waumini kwa rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bima wafaqahu lahu min al-imani bihi, na kile ambacho Allah amewafikisha baada ya kumwamini Allah na baada ya kutamka kwa ulimi, wal amali salih, na matendo lazima. Wa hadha raddun ala man qala al-imanu al-ma'rifa, na hii ni rad kwa yule atakayesema imani ni kujua tu. Na hapa kuna raddu kwa murji'a ambao kharaju al-a'mal min al-iman au kharaju al-amal min musamma al-iman, kuwajibu murji'a ambao wametoa matendo katika musamma al-iman. Wa raddun ala man qala al-ma'rifa wal-qawl, na pia hapa anafanyiwa rad atakayesema Imani ni itikadi ya moyo na kutamka tu kwa ulimi la ilaha illallah, mtu ameshakuwa muumini. Pia kuna radi hapa. Wa in lam ya'mal, hata kama hajafanya matendo yoyote. Naudhu billahi min qaili hadha, tunaomba hifadha kwa Allah na msemaji na mwenye kusema hili. Fa in qala, mtu akisema sasa, fadhkuru hadha alladhi bayantahu min kitabillah, hebu taja hili ambayo umelibainisha katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba je, umesema zaidi ya aya 56 amtasafihi lilqur'ani, baada ya kufungua Qur'ani inazungumzia kwamba hakuna mtu kwenda peponi pasina matendo. Hebu taja hizo aya. Sasa hapa tutaendelea kuzitaja hizo aya, nitaja tu alafu tutakuja kuanzia hapa. Nataja kwa ufupi sana. Hakika Sheikh katika surati al-Bakara ametaja kuna aya katika surati al-Bakara anaanza nayo aya ya 25. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati al-Bakara, wabashiri alladhina, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wabashiri alladhina amanu wa 'amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruzqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa'tu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Lakini hapa mahali shahid, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wape bishara wale walioamini imani kwamba Allah yupo na wakatamka kwa ulimi wao, kwa ulimi la ilaha illallah haitoshelezi, lakini Allah akasema waamilu salihat, na wakatenda matendo mazuri. Hawa sasa ndio anna lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, hao ndio watakuwa na bustani zipitayo chini yake mito, mpaka mwisho wa aya na ile ambayo ilikuwepo. Kisha katika sura al-Baqara hiyo hiyo aya 277 Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat wa aqamu salata wa atu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah asema innal ladhina amanu wa amilu salihat, mahali shahid aka imani kuamini, innal ladhina imani, al-iman al-qawl huwa al-qawl wal amal. Kwa hiyo baada ya kuamini kwa moyo na kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi peke yake hakutoshelezi. Allah akasemaje? Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini kwa moyo wakaitakidi Allah yupo na wakatamka kwa ulimi wao kwa ndimi zao, lakini peke yake haitoshelezi. Waamilu salihat, na wakatenda matendo mema. Wa aqamu salata, katika matendo mema aqamu salata, wa atau zaka, wa atu zaka, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio watakuwa na malipo mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, hili katika sura al-Baqara. Kisha katika sura Ali Imran aya 57 Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma alladhina kafaru fa'u'adhibuhum 'adhaban shadida fi dunya wal akhirah wama lahum minan nasirin wa amma alladhina amanu wa 'amilus salihat fayuwaffiyahum ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah anasema fa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru, fa'u'adhibuhum adhaban shadida, nitawaadhibu adhabu kali fi dunya wal akhirah wama lahum minan nasirin, hawana wao kuwanusuru na kuwatetea. Lakini Allah akasema hali shahid, wa amma alladhina amanu, peponi mtu hawezi kwenda mpaka imani kamilike. Wa amma alladhina amanu wa amilu salihat, ima wale walioamini, imani peke yake haitoshelezi, kuna amal. Wa amalu salihat fayuwafihim ujurahum, fayuwafihim ujurahum, fayuwafihim ujurahum, Allah atawatimizie malipo yao. Wallahu la yuhibbu dhalimin. Hii ni aya pia, manake pepo huwezi kupata mpaka amali. Na kisha Allah anasema katika surati Nisa aya ya 57, walladhina amanu wa amilu salihat Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahhara wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Kisha katika aya hii Allah sema walladhina amanu wa amilu salihat sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, walioamini imani tuliyoitaja na wakatenda matendo mazuri, amal maana yake, hawa tutaingiza katika bustani zipitayo chini yake mito, hali ya kukaa huko milele. Lahum fiha azwajun mutahhara, na wao watakuwa na wanawake waliotoharishwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nisa aya ya 172 mpaka 73 Allah anasemaje? Walladhina amanu wa amilu salihat sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada wa'da Allahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. Allah anasema katika surati An-Nisa aya 122, kwanza tuanzie hapo. Walladhina amanu wa amilu salihat, walioamini na wakatenda matendo mema mazuri, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada wa'da Allahi haqqan wa man asdaqu min Allahi qila. Ndio ahadi ya Allah ataingiza katika bustani, katika mapepo yapitayo chini yake mito, na hii ndio ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani mkweli zaidi ya kuzungumza na kutamka na kuahidi kama Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha Allah anasema katika sura hii ya Sura An-Nisa aya ya 172, lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wala al-malaikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fayahshuruhum ilayhi jami'a. Lakini fa amma alladhina amanu wa amilu as-salihat fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadlihi. Kisha mahali shahid baada ya Allah kusema la yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah wala al-malaikatu al-muqarrabun, kisha aya ikaja fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, kisha hawa walioamini wakatenda matendo mazuri, fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadlihi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Maida aya ya 9 mpaka 10 Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihat lahum maghfiratun wa ajrun 'azim walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabul jahim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema vile vile katika surati A'raf aya ya 2, surati A'raf Allah anasemaje katika sura hii? Lakini kabla ya surati A'raf tuje katika surati Al-An'am. Allah anasema wama nursilul mursalina illa mubashirina wa mundhirin faman amana wa aslah fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kisha katika surati A'raf Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 42 mpaka 43, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu wa amilu salihati la tukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul janna hum fiha khalidun wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, paka mwisho wa aya. Ala kulli hal, aya tutaendelea nazo zilizokuja kuhusu kuzungumzia swala hili nyingi. Tumalizie aya ya mwisho kwa leo, tuishie hapo katika surati al-Baraa aya ya 20 mpaka 22. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah ulaika humul faizun.
Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim. Kisha na aya zinazofuatana ziko nyingi kuhusu kuzingatia itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba bado tunataka tuifunue Qur'an tuone, je, kama Sheikh alivyosema kwamba hawezi kuwa mtu muumini, alivyosema ai hawezi kuwa muumini, lazima moja katika taarifu yake imani lazima ikae vizuri. Aliposema ilamu rahimana Allah wa iyyakum anna alladhi alayhi ulama'ul muslimin, kila ambacho wanacho wanachuoni wa Kiislamu, anna al-imana wajibun ala jamii al-khalq, haka imani ni wajibu juu ya viumbe wote, wa huwa tasdiqu bil qalb, na ni kusadikisha kwa moyo, wa iqraru bil lisan, na kukiri kwa ulimi, wa amalu bil jawari. Thumma ilamu annahu la tujzi'u al-ma'rifatu bil qalbi wat-tasdiqu, haitoshelezi moyo kujua tu Allah yupo, watasdiqu na kusadikisha, illa an yakuna ma'u al-iman bil lisani nutqan, lazima kupatikane pia imani kutamka kwa ulimi. Wala tujzi'u ma'rifatu bil qalbi, wala haitoshelezi kule kuitakidi tu kwa moyo Allah yupo, wanutqu bil lisan, na kutamka kwa ulimi, hata yakuna amalu bil jawari, mpaka matendo yapatikane. Fa idha kamulat fihi hadhihi thalathu al-khisal, yakikamilika ndani yake haya mambo matatu, kana mu'minan dalla ala dhalika alquranu wa sunnatu wa qawlu ulama'u almuslimin. Na hii ndio Qur'ani inafahamisha kama ambavyo tumejaribu kusoma katika hizo aya zinazofuata. Inshallah fuatilieni darasa hii ya misingi ya iman na Uislamu ukoje, na itikadi ahli sunna, Qur'ani na sunna inasemaje, na maswahaba. Tukimaliza katika hizo aya baadhi, kisha tutakuja katika akwali za ulama wanasemaje kuhusu imani ya aina hii, ili tuone kumbe Uislamu wetu ni matendo pamoja na itikadi na matendo na kutamka. Matendo lazima yawepo, kama hakuna matendo mtu hawezi kuingia peponi. Na hiyo itikadi ya aina hii ni itikadi ya Murjia, ambao kama walivyokuwa wanachuoni wanasema, wala takum murji'an la'uban bidinihi ala innal murji'u bidini yamzahu waqul innal imanu qawlu wa niyyatun wa fi'lu ala qawli nabii musarrahu. Kwa hiyo katika mashairi usio kama murjia, manake lauba bidini, kazi yao wanachezea dini, kwamba mtu akiwa tayari yeye tu akitamka la ilaha illallah akiitakidi ameshakuwa muumini. Itikadi hii si itikadi ya ahli sunna wal jamaa, ni itikadi ya irja. Wa bihadha, na mpaka hapo tutakuwa tumeshaishia katika darasa letu ya leo. Inshallah Allah atuwafikisha tena katika darasa zinazokuja, atupe afya na uzima ili tuendelee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin.